Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mwanadada Zuchu. Kama ambavyo nilikwambia, kama ambavyo nimetoka kukwambia kwamba bwana, mimi naendelea pale nilipokomea. Mimi naendelea pale nilipokomea. Siku mbili tatu hizi sikuwepo, lakini Mr. Bleta mwenyewe nimerudi kwa kasi mpya, nguvu mpya na mwendo kama wote. Na hapa bwana, tulikomea siku ambapo Zuchu alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Nikaweza kukuletea pia video tofauti tofauti, maandalizi yalivyokuwa ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zuchu. Nikaweza kukwambia bwana, watu wanaompenda Zuchu ameweza kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini Diamond Platnumz hakuweza kumuish kwa sababu nimejaribu kupita hapa kwenye page ya Diamond Platnumz kutaka kujua kwamba je, Diamond pia aliweza kumuish mwanadada huyu Zuchu siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini sijaona, labda alimposti kwenye Insta story kwa sababu kule ambapo nilikuwa sikuweza kupata muda wa kufuatilia nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo inawezekana alimposti kwenye Insta story, lakini kama mpenzi, si unajua tena hiyo haijakaa fresh. Yaani kama mpenzi maana yake kumweka kwenye Insta story akae ndani ya masaa 4 5, sijui masaa 24 yale, inakuwa haipendezi, au sio? Kwa hiyo kaona okay, huyu ni sawa tu hakumuishi. Lakini mama mzaa chema ambaye ni Mama Dangote, ambapo watu wanasema kwamba oh, Mama Dangote bwana pamoja na Zuchu wana bifu. Mama Dangote bwana hamuhitaji Zuchu aolewe na Diamond Platnumz. Mama Dangote ndo mwanamke ambaye anatengeneza figisu Zuchu aweze kuachwa na Diamond Platnumz. Ugomvi hapa na pale uweze kuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Watu wanasema ni huyu last say, yani msemaji wa mwisho wa Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote ndo anakuwa anasababisha hayo mambo yote. Wanaoamini hivyo ni Team Zari the Boss Lady, kwamba Mama Dangote bwana akisha kuchoka anatumia watu wengine kwa kufukuzisha wewe, kama ambavyo Mama Dangote alimtumia watu wanasema Hamisa Mobetto kumfukuzisha Zari, kama ambavyo Mama Dangote akamtumia Hamisa Mobetto kumfukuzisha Tanasha, na sasa hivi bwana anamtumia Tanasha Donna Oketch kumfukuzisha Zuchu. Kwa hiyo watu wanaamini hivyo, lakini Mama Dangote kuonesha kwamba bwana yeye anampenda Zuchu na huenda akawa pia tayari Zuchu aweze kufunga ndoa na Diamond Platnumz, hana shida yoyote. Mama Dangote bwana aliweza pia kumuishi katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Zuchu kwa kuweza kumposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu nakuja na kuandika kwamba maisha marefu na yenye baraka tele, akamtagi Zuchu, akamwekea emoji za love. Japo sasa watu wanasema kwamba hii caption hii ni fupi alafu ni ya kinyonge sana. Yaani azifu kwamba wanasema wacha tutoe lawama bwana. Watu wasije wakatujaji vibaya. Wacha tutoe lawama, unajua zile za wacha tutoe lawama. Kwa hiyo watu wanasema hivyo kwamba kuandika tu kwamba maisha marefu yani baraka tele basi inakuwa kama haisoundi. Yakaja akasema Diamond Platnumz amemtoa ubikra Zuchu, Mama Dangote unalijua hilo? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bikra ipi? Hebu acha utani wewe. Yakaja akasema kwamba wewe dogo, mbona huna adabu? Huoni kama huyo ni mamako? Anasema choko mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba hii takataka inatokea wapi hii? Kwa sababu kwamba wewe ndio takataka wewe, huna adabu. Anasema kwamba haya bwana wewe mkuu huna adabu kabisa, unamwambiaje mama maneno kama haya? Haya. Yakaja akasema kuwa na adabu wewe, acha matusi wewe ya nguoni, kutukana mama zako. Okay, sawa, hapa naona wameanza kubishana bishana vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba kwani ukisema mkaza mwana utapungukiwa na nini mama? So huyu hapa anasema kwamba kwani Mama Dangote akimuita Zuchu mkaza mwana, sijui ndo maana gani. Huyu akaja akasema kwamba ukisema wewe inatosha pia, kwa sababu kwamba dada umefika hadi huku. Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba mwanangu anapungukiwa na maji mwilini jamani, nisipokuja kwenye peji za Mbeya. Pia akaja akasema kwamba umewaziba mdomo. Anasema kwamba happy birthday queen Zuchu. So huyu hapa anasema amewaziba mdomo wale wa Shakunaku, kwa sababu kwamba nonsense, kamziba nani?
Huyu akaja akasema kwamba huyu sio Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema meseji na upungufu wa nyama. Huyu akaja akasema hakuna kuzibwa mdomo kokote. Huyu mama ana drama sana na mwanae Esma Platnumz, waweza kwamba wanaweza wakakunafikia tu ili yao yaende. So huyu hapa anasema Mama Dangote pamoja na mwanae ambaye ni Esma Platnumz wana unafiki sana. Huyu akaja akasema kwamba wanaoumizwa na hiyo comment yako ni wale wasiopenda kumsikia au kusikia Zuchu anaolewa. Huyu akaja akasema kwamba mbona caption ya kinyonge sana mama, nini shida? Huyu akaja akasema hata mimi pia nimelinotice hilo, kwa sababu kwamba ulitaka andike gazeti. Huyu akaja akasema shukuru amemposti. Huyu akaja akasema acheni comment za matusi bwana. Anasema kwamba huyo ni mtu mzima kama mzazi wenu. Anasema nakupenda sana mama yangu, Mama Dangote. Huyu akaja akasema mtu mzima sahihi hajalala, bado yuko kwenye mitandao ya kijamii anaangalia wanyonyana midomo na matiti. Akaja akasema kwamba kuna watu hautafikiri panyarodi kwa posti za hovyo. Akaja akasema happy birthday kwa msanii wetu wa kike namba 1 Tanzania nzima, hata wambea wakikutenga sisi mashabiki zako tunakupenda milele. Akaja akasema kwamba happy birthday kipenzi chetu, Mungu akupe maisha marefu na azidi kukupa muziki mzuri, kwamba uzidi kutupatia muziki mzuri. Anasema much love from Kenya. Yakaja akasema kwamba mbona humalizii mkwe. Yakaja akasema kwamba mnaamua kumposti wakati watu wanalala, au sio? Yakaja akasema pia kwamba hajaitwa mwanangu lakini akashukuru eti maimomu. Anasema kwamba anasemaje, una kazi kweli kweli Zuchu. Okay, kwa sababu kwamba happy birthday Zuchu, beautiful girl. Mungu akuzidishie maisha marefu. Anasema kwamba nakupenda sana from USA. I love your music so much. Keep shining to shame the devils. Yakaja akasema kwamba Mungu akupe maisha marefu Zuchu.